No, yule ni mpenzi wako, wewe ongea naye.
Sasa, dada yangu, mimi sina maelekezo alikuwaje dada yangu?
Wewe wala hata usipanic, sikia. Gari unaiona hiyo hapo? Hiyo hapo, gari imeshalipiwa, kila kitu kiko hapo. Yaani wewe ongea naye, akishakubali utakuja tutakabidhi gari. Basi.
Ah, ndugu zangu, mimi naomba mnisaidie katika hili jamani. Mimi kuna mtu mzima kidogo alinicheki ambaye yuko Marekani, aliniomba niende pale Mlimani City Cars niende nikakabidhi gari kwa mpenzi wake, lakini kitu ambacho alikuwa amekiomba yule father ni kwamba yule dada kabla sijamkabidhi gari ampigie simu amwambie asante, yani anataja jina la mpenzi wake ni nani ambaye amemnunulia lile gari. Sasa kwa bahati mbaya yule dada amewataja wanaume wawili ambao sio wahusika wa kununua lile gari. Umeona, tukampigia pale mshikaji, umeona, na jina lake lilikuwa halikutajwa. Mshikaji akagairi kumpa zawadi, akasema bora akatoe sadaka lile gari kwa mtu wote asiojiweza, akaamua kufanya nini? Akaamua kumpa. Sasa yule dada anaona uzembe mufanye mwenyewe, ameshindwa kujua gari limetoka wapi. Ameondoka pale amefanya vurugu na nini, amekunja shati na nimwangalia tu. Saizi ameondoka na posti upumbavu.
Dada yangu, dada zangu wa kibongo.
Endelevu kujitamba dada yangu, dada zangu, dada zangu. We kaka, jamani, ushazoea kuwafanyia hao wao wengine, sio mimi. Yaani mimi nitakufanyia kitu kibaya, yaani nitakufanyia kitu kibaya, hautakuja kuamini kwenye maisha yako, na wewe kwenye maisha yako hutakuja kufanikiwa, kwa sababu njia ambayo unaitafuta kupatia hela sio njia nzuri, ni njia ambayo unataka uwaharibie wengine ili wewe upate. Sasa hapo ulipoingia, kumbuka mimi ni chizi, akili sina. Yaani mimi akili sina hata kidogo. Kwanza hapa nilipo nina vyeti vya Mirembe na sio kimoja, na cha kuanzia sekondari, shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo yani siingiliki hapa ulipoingia, pengine kabisa wewe unajiita sijui ni Zompa sijui ni nani, hayo mambo yako ushazoea kuwafanyia watu wengine, sio unakuja kuniharibia mimi. Wewe ni mpumbavu, afu wewe ni mpuuzi, na hiyo njia yako unaotafutia pesa hautakuja kufanikiwa na hizo hela zako zote unazo.
Eti oh, sio wako ni posti, yaani hataki eti mimi niwapostie nyinyi video yake kwamba hataki mimi niposti video yake yenyewe muone, umeona? Hataki kwamba watu wajue upumbavu gani ambao ameufanya. Mimi lazima niposti kwa sababu watu wanataka kujifunza kupitia yeye. Kwa mimi lazima ni posti. Mimi naomba mnisaidie kumjibu huyo mtu. Namtaji hapo chini. Namtaji hapo chini. Naomba mkanisaidie kumjibu kwenye comment huyu mtu kwa ule upuuzi ambao anaufanya. Na hapo ama angalia video yake nimewekea hapo, alafu mnisaidie kumjibu huyu mtu. Na nasema kwamba mimi kosa langu ni nini? Mimi nilimtuma yeye adate wanaume wanne watano. Nilimtuma. Mimi nafanya kazi yangu. Eti wewe kwa nini hujanitonya? Si ungeniambia kama zawadi imetoka Marekani? Kwa nini nivunje uaminifu kwa watu wangu ambao kila siku mimi wananipa kazi? Eh? Mimi siwezi kuvunja uaminifu. Mtu ameniambia bwana fanya moja mbili tatu, hili gari nampa mtu, lakini siwezi kujua huyu mtu kwangu mimi ni mwema au washari. Nahitaji nijue uhakika wake. Mwambie anihitaji. Mimi lazima nitekeleze kama nilivyoagizwa. Umeona bwana? Kwa hiyo nisaidieni jamani katika hili jamani. Hebu nisaidieni hata kwenye comment, nisaidie kumjibu huyo mtu jamani. Ah! Kiukweli tukio limenisikitisha sana.